To speed stories that are making headlines and trending at this hour. I am Nancy Nelima, and do join me for the next few minutes as I bring you up to speed. The hashtag is trending news, coming to you live across all our social media platforms at Look Up TV on Facebook, Look Up TV on Twitter, and Look Up TV on our YouTube channel. Let's begin. The Kenya National Innovation Agency, Kenya, in association with the British High Commission, has organized the annual Kenya Innovation Week Expo in Nairobi. The expo is meant to bring exhibitors from different sectors, including technology, agriculture, and manufacturing, together with prospective investors and clients, while also enhancing an entrepreneurship ecosystem. And of course, that story will be coming to you in details as part of our business stories lined up for you in our subsequent bulletins at 6:30 and at 8 p.m. And now to some politics. The planned Kamukunji Ground public engagements organized by Azimio leader Raila Odinga continue to draw mixed reactions from across the country. Nakuru elders have raised their concern about the planned meetings, with fears that such engagements may lead to fracas, negatively affecting the business environment with a devastating effect on Kenya's long-term economy. They have urged Azimio leader Raila Odinga to use other avenues to air his grievances instead of demonstrations.
Wale ambao hawakubali kwamba kuna serikali mpya na ni ya Kenya Kwanza na ina miaka 5. Ukitaka kukataa itabidi ungoje miaka 5. Tena urudi wapi? Kwa uwanja. Kwa hivyo kusema kweli ni kwamba hakuna haja ya kufikiria ati hakuna serikali ambao iko na nguvu na haki. Kenya Kwanza ina haki kwa hicho kiti kwa miaka 5 na hakuna chochote kingine. Kwa hivyo ni hivyo tu na hakuna jingine. Hata ukisema hutaki hiyo serikali itabidi utoke Kenya basi, kwa sababu Kenya serikali ni ya Kenya Kwanza. Demonstrations isipokuwa ni sisi tunazifanya njia ambayo si ya kawaida. Demonstrations isipokuwa wengine wanasema bila tear gas hakuna demonstration nzuri. Ati kwa nini hamtutupii sisi tear gas ndio ionekane ni demonstration? Hiyo ni maneno, that's old model. Hii ni maneno haina njia. Fanya demonstration nzuri, hata fanya kila siku. Andika kagazeti tu, karatasi, inua tu, watu watasoma, watajua unasemaje. Kwa hivyo demonstrations, hata serikali hata haina haja ya kustuliwa na demonstrations kama zinafanywa na ustaarabu.
Watu wanangoja kufanya kazi. Watu wanangoja kuajiriwa kazi. Watu wanangoja economy iamuke. Sasa kama sasa tunaanza tena mambo ya barabara. It is shocking for somebody who want to be a president of this country, surely. That means you don't feel mercy on Kenyans at all. Lakini ningetaka kuwakumbusha sisi watu ya Kenya Kwanza hatukushinda, ni Mungu alishinda. It is God. Kwa sababu haungepigana na hiyo watu wakiwa na hiyo mambo yote. That was God. Ningeomba Raila Odinga, mambo ya kusema mambo ya kuanza demonstration inaonesha wazi hawa makomishina wanatolewa, umejitoa wazi kuonekana kweli kabisa mlikuwa na mpango na hawa. Kwa sababu kama mko na mpango na hawa na system imepita vile inatakikana, wameenda bunge, wamepelekwa sasa, wamechaguliwa kamati ya kuwachunguza. Vita yenu ni nini? You are not judiciary, you are not in parliament, hamfuati katiba. Sasa ni kuoneshana wazi mlikuwa na mpango.
And to some more positive news, Kenya's cabinet has donated its November salary to the Drought Relief Kitty through a letter sent to the Secretary of the National Steering Committee on Drought Response. The Secretary to the Cabinet, Murimi Murage, confirmed that more than 17 million Kenya shillings had been transferred to the Drought Response Kitty.
Let's now shift gears to matters security. The Interior Cabinet Secretary, Professor Kithure Kindiki, is now calling on the police to use their firearms as provided by law to deal with criminals who have been terrorizing citizens, as the government will not stand and watch as criminals rain terror in different parts of Kenya.
Bunduki ambayo inatolewa ni ya kulinda mwananchi na mali yake. Hiyo bunduki sio ya maua, sio ya urembo, ni ya kufanya kazi. Na sisi kama serikali tutalinda ofisa wote wa serikali, ofisa wa usalama, awe ni askari wa polisi ama awe ni askari wa polisi ya ziada ambaye atatumia bunduki yake kulingana na katiba na sheria kulinda mwananchi na kujilinda yeye mwenyewe asipate kuumizwa ama hata kujeruhiwa ama kuuawa na muuaji ambaye ni jangili ama mwizi wa ng'ombe. That gun, that weapon, police officers, the gun you have, NPR officers, the gun you have is to protect our people from criminals and also to protect yourself from criminals. So you must get them before they get you. Lazima uwapate kabla hawajakupata. Na hatutafanya mijadala na watu ambao wanatufundisha kazi ya usalama, ati mwananchi anauawa na jangili na hakuna mtu anaongea.
Right, and more updates on the security matters will be coming your way in our subsequent bulletins. Kithure Kindiki, the Interior Cabinet Secretary, is currently addressing members of the press and, of course, just on matters security, especially during this festive season. Our reporter Kareria is on that beat. He'll be giving us details. Moving on, over 3,500 workers from the Bohemian Flower Farm, one of the largest flower farms in Naivasha, have downed their tools over alleged low wages and poor working conditions. The farmers took to the streets and blocked a section of the Moi South Lake Road, forcing anti-riot police officers to intervene. The workers decried oppression by their employers and vowed that they would not resume duty until all their concerns were dealt with.
Wacha hata hapa tuchukulie hapa dakika moja.
Huyo mkubwa wa leba kutoka district amekuwa hapa, wameenda naye ndani, hajatoka nje kutupatia ripoti. Lakini mshahara ambao tumemwambia tunalipwa ambao ni basic of 72, amestuka. Na katika hiyo basic ya 72 hawatupatii medical cover. Ukigonjeka ujitibu at your own risk, au ukipata injury mahali pa kazi. Number 2, hawana any facility pa kutuelekeza. Wewe ukikuja na sick off, hiyo ni absence. Wanaongeza kwa hii biometric yao. Hapa mfanyakazi kujieleza au yani shutuma ziko juu. Sasa hii tumeambiwa muongoje majibu. Kuongoja majibu, tumeona maofisa wanakuja wanaanza kutupatia tear gas. Sasa hatujui hiyo tear gas ndio mshahara au huyu Mkolombia ambaye anaitwa Bohemia kuingia hapa Kenya alipewa kibali na nani ambao serikali haijafuatilia kutusaidia kuwa kwamba wafanyakazi waweze kuwa na kitu hata ya kulipa revenue au ya kujimudu kimaisha.
Basic salary tunalipwa 72, 7200, na hiyo 7200 hatupati yote kwa mshahara, inakatwa. Unafanya mwezi mzima unalipwa siku 15.
Unalipwa shilingi 300.
Pesa yenye tumetumiwa zimehang hazitoki. Sasa tumeshindwa, wanatakaje hawa watu?
Wanatulimisha kazi.
So leo imekuwa ni final day ya kupatiana mshahara, lakini ile mshahara watu wamepata ni mshahara mwingine hata huwezi amini. Watu wanapata mshahara shilingi 100, wengine 200, wengine 3000. Na mshahara yote inakuanga shilingi 7,000.
So malipo ya hapa yako mbaya sana, ni serikali ingilie kati itusaidie. Hasa sana huyu president ambao tumechagua alisema ni bottom up. Sasa kuja hapa bottom, atutoe tukuje up.
Yes, tuinue.
And on matters drought, as efforts to mitigate the drought crisis in Kenya continue to heighten, residents of Turkana County have been urged to plant more trees to tackle the prevailing climatic changes. A group of environmentalists under the Early Movement Trust in Lodwar have embarked on a tree planting project aiming to plant 5 million trees by February 2023. The group is targeting government institutions like hospitals and schools.
Kulingana na vile rais wetu aliweza kuelezea nchi mzima watu waweze kupanda miti, hii kikundi chetu cha EMT ama Early Trust Movement tumeamua kuiga huo mfano wa rais wetu kupanda miti. Leo hii imekuwa siku muhimu sana. Tumeweza kupanda miti zaidi ya 300 na ndio mwanzo tuliweza na ninaona tukiendelea hivyo na tukipata usaidizi zaidi tutaweza kupanda miti zaidi ya milioni 5 kama vile rais wetu alivyotuambia.
Tuhakikishe ya kwamba kwanza mashule imepata miti ya kutosha, mahospitali yetu imepata miti ya kutosha, institutions zote za serikali nataka ziwe na miti, kwa sababu miti ndio chanzo ya mambo yote mazuri.
Na wakati hiyo miti moja inakatwa, kata hiyo miti moja na upande mbili ama zaidi, sio kukata na kuachanisha hivyo, utakuwa haujasaidia environment kitu chochote.
We know Turkana is below average. We have, in Kenya we already have a tree cover of about 12%, but Turkana is still below, I think about 9 at the moment in tree cover, but we need to improve to move to the 30% that we now aspire.
Now, the Kenya Commercial Bank Foundation and the Kisii government have heightened the fight against female genital mutilation and teen pregnancies. Through this partnership, the community will be trained on alternative rites of passage. A total of 150 girls have been identified to undergo guidance, mentorship and reproductive health training at Omobera in Kenyanya sub-county. The stakeholders have further condemned the commercialization of FGM secrecy, especially during the month of December.
During my campaigns, I realized that at KTRH, Kisii Teaching and Referral Hospital, we have a rate of teen pregnancy, which really astonished me, 60%. That is worrying. When I did my research, I got the information that when our girls go through the cut, they are told by the parents, "Sasa mumekuwa mama." These girls will always want to do what their mothers do. Most of them, when they've given birth, from the age of 12 to 18, they will not wish to go home because of fear of the community. They will be laughed at. They end up at the streets. Now in Kisii town at night, we have sex workers, young age. What are they doing there? They want to get something for their children.
It's the government's agenda that by the beginning of this year, that should not happen. And we are in support of that. That's why we are here as a family, KCB Foundation, KCB family, to support this noble cause and ensure that it's no girl child who goes through that process. We have sponsored girls who are today going to Omobera. We shall fully support them through guiding them, mentoring them, and coaching them. And at the end of the day, we want to see an holistic girl child, not only in matters of circumcision, but also matters academic.
So I thank Kenya Commercial Bank because you realize the women reps, we've not received our affirmative action fund, but we are moving, we are rolling out. They've partnered with me 100%. Nothing has come out from the women rep office, but courtesy of KCB, we are ready to train over 150. We had a target.
Right, and now you are on the know. Those are just some of the stories that are trending at this hour. But to bring you up to speed very quickly with the calendar that we have for you this evening in our bulletins is the story on security. That is the CS Interior, Kithure Kindiki, is addressing matters security in the country and especially during the month of festivity, and assuring Kenyans right there that it's safe to travel wherever they please, as security will be guaranteed. That is a story that we're following up for you, as well as the Azimio planned meetings, public meetings, which they have categorically said that they are public engagements and not Demonstrations. And of course, the government is expected to give a word on the same, to issue a statement on the state of security that is going to be provided tomorrow in the public engagements as well. The by-elections in Bungoma, of course, this follows the seat being vacant after Wetangula now became Speaker of the National Assembly. So the by-election, the campaigns end tomorrow, and we'll be giving you, or painting the picture of what the situation is like on the final day of campaigns as that goes by. Of course, a lot happening on the business desk as well, with the Kenya Innovation Week just being kick-started. We have that and so much more. Of course, the World Cup is on, and we'll be giving you details on some sporting action as well. I am Nancy Nelima. Thank you so much for watching, but do keep it Look Up TV and enjoy the rest of your viewing.